Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatul iman, siku ya leo tumekuja tena kwa kukuletea tafsiri ya ndoto. Kuna watu wanaota ndoto nyingi sana, wanaota vitu vingi sana, inapelekea kuto kuweza kujua ndoto wanazoziota zina maana gani. Na leo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakuja katika tafsiri ya kuitafsiri ndoto ya kunguru. Wapo watu wanaota ndoto, anaota kunguru anamshambulia. Mwingine anaota ndoto anakimbizwa na kunguru. Mwingine anaota ndoto amenyewa na kunguru. Mwingine anaota ndoto lipo kundi la kunguru limekaa katikati ya barabara likiwa kinamsubiria yeye ili akaribie waweze kumshambulia. Sasa tafsiri ya ndoto ya kunguru ni tafsiri gani? Leo kwa siku nyingine, kwa mara nyingine, tunakuja kukutafsiria tafsiri ya ndoto ya kunguru upate kujua kunguru ana maana hipi kwenye ndoto yako, kwa sababu kila kitu tumesema kina maana endapo utakapoota, haswa katika ile mida maalum tuliyoeleza katika darasa zilizopita, siku maalum, saa maalum utakapokuwa umeota ndoto hizo. Lakini pia mjuzi wa kila kitu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunayafanya yale ambayo tuliyopata kuweza kuyasoma na kuyaelewa, na tunawaelimisha wengine wapate kuweza kuelewa zaidi insha Allah. Mwenyezi Mungu atujalie kila aina ya kheri. Tafsiri ya ndoto ya kunguru ndio siku ya leo mada kubwa tutakayoweza kuizungumza. Nikuombe we ndugu yangu ambaye ndio unaanza kufungua klipu hii, hujawahi kupata kusikia darasa hizi hata siku moja, basi uweze kuchukua simu yako hiyo, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza kikengele ambacho kilichokuwepo pembeni mwa neno subscribe, upate kujua maana ya ndoto nyingi, upate kuelewa maana ya ndoto nyingi. Sasa leo tunakuelimisha uje kujua tafsiri ya ndoto ya kunguru, lakini zipo ndoto nyingine tumezitafsiri huko nyuma na nyingine tunaendelea kuzitafsiri katika vipindi vinavyokuja. Kwa hiyo usiache kusubscribe kwa sababu unapata kujifunza kwenye mambo mengi, na hapa ulipii chochote, ni kitendo chako cha bando lako tu ndio ukuweza kutizama tafsiri ya ndoto ya kunguru ni ina maana gani. Si tumefahamiana? Kwa hiyo ungana na sisi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi, na bila kusahau kwa yule aliyekuwa mgeni ya subscribe ili tuendelee kukupa faida nyingi katika vipindi vinavyokuja au vinavyofuata. Lakini pia kwa yule ambaye tayari kasha subscribe anatufuatilia mara kwa mara, basi usiache kulike, na kama kuna swali lolote kwenye simu yako utaona hapo kwenye hii video inapita namba ya simu, ichukue hiyo namba ya simu uweze kupiga na tuweze kuwasiliana kukugaia maana nyingine ambayo ikiwa kuna swali, kuna jambo lolote unataka kulifahamu hulielewi, basi unaweza ukatumia namba hiyo tukawasiliana na tukaweza kuzungumza. Hiyo namba inayopita hapo chini yangu ambayo unaiona kwenye simu yako au kwenye TV yako. Jambo kubwa ambalo leo hii tutakuja kulitafsiri, tumesema ni tafsiri ya ndoto ya kunguru. Kunguru ana maana gani? Na kunguru, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu ya yeye alivyoweza kueleza, kunguru ni miongoni mwa wadudu au viumbe ambao wana maana hii, ndio ambayo ni tafsiri tutakaoitafsiri katika ndoto hii. Ni kwamba unapoota kunguru anapokushambulia au unamuona tu, kuna mambo makubwa mawili. Inawezekana katika hayo mojawapo linakuhusu. Jichunguze sasa katika hayo mambo. Jambo la kwanza, kunguru huhesabika kama ni fasiki au kwa lugha nyingine ni fisadi, au ni mtu ambaye ni dhalimu asiyekuwa na hali nzuri ya kimatendo. Nikizungumza fisadi inaeleweka ina maana gani? Si tumeelewana?
Ni neno ambalo ni pana na muda wetu wa kipindi tumeweka muda kadhaa. Sitaki nielezee hilo neno la fisadi kwa maana ni mtu aina gani, kwa sababu ni neno ambalo linatambulika na watu wanalifahamu. Kwa hiyo inapotokea mtu anayeota ndoto hiyo ya kuona kunguru katika ndoto yake, njozi yake, basi atambue kwamba ana maana kubwa mbili. Inawezekana yeye ni mtu ambaye ni fasiki au fisadi, ni yeye kuna mambo anayoyafanya ya ufisadi, au inawezekana kuna ufisadi anafanyiwa. Kwa hiyo ukiona kunguru kwenye ndoto, tambua ina maana kubwa mbili. Sasa jitizame utakuwa kwenye kundi gani. Kama ni wewe una ufisadi unafanyia watu, unafanyia jamii, achana nayo hilo swala. Inawezekana ni tahadhari ambayo unagaiwa na kuna kitu kibaya kinaweza kikatokea hapo mbeleni na Mwenyezi Mungu akaja kukumbua, kuna majanga mengi mabaya ambayo yatakayokupata. Inawezekana kuna ufisadi unafanyiwa, unazinduliwa akili yako sasa uangalie katika jambo gani unafanyiwa ufisadi. Na ufisadi kwa maana ni yule mtu ambaye ngoja nilitafsiri kwa sababu ilikuwa haina haja kuweza kulitafsiri kutokana na muda, na nimeambiwa na director wangu hapo kwamba muda bado upo. Kwa maana kilichokuwepo katika mtu mwenye kufanya ufisadi, ufisadi ni yule mtu mwenye kuchukua mali, kuchukua jambo ambalo halimuhusu, akataka ajiwekee yeye ili awe na kingi, yule ambaye anayemchukulia abakiwe hana kitu. Huu ndo tunaita ufisadi. Maana yake kuchukua matendo, kufanya mambo ambayo matendo yasiyokuwa mazuri. Na fisadi ni mtu ambaye asiyependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala malaika wala viumbe waliokuwa waheri hawapendi mtu ambaye alikuwa ni fasiki, alikuwa ni fisadi. Sasa wapo baadhi ya viumbe katika hii dunia wana ufisadi uliopitiliza. Sasa ikitokea kama unaota ndoto ya kunguru, tambua inawezekana wewe unayeota ndoto hiyo unafanyiwa ufisadi au unawafanyia ufisadi watu. Kwa hiyo kama una ufisadi unaofanya, basi jirekebishe, achana nao. Inawezekana akawa ni fundi wa nyumba, kazi yako ni kuiba simenti tu za mwenye nyumba, anakuletea leo, unamwambia simenti zimeisha, kumbe umeziiba. Inawezekana mpishi, unaenda kwenye shughuli za watu, unawaambia watu walete kilo 100, unachukua kilo 30 au kilo 50 unaziweka pembeni, unapika kilo nyingine zilizobaki. Huo ndio ufisadi tunaomaanisha. Sasa inawezekana kuna ufisadi wewe unafanyiwa au wewe ndio mfanyaji wa huo ufisadi unapoota ndoto. Ndo maana nikasema kuna maana hapa ya kuota unashambuliwa na kunguru. Mtu atakayeota anashambuliwa, yani anakimbizwa au anataka kupararuiwa na kunguru, huyu anafanyiwa ufisadi, afanyi ufisadi, anafanyiwa. Lakini ukimwona tu kunguru kwenye ndoto, kakaa pembeni, kakaa kwenye mti, wamekaa njiani, basi ina uwezekano wewe unayeota hivyo kuna ufisadi unaufanya, basi inahitajika ufisadi huo achana nao, mrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kunguru tafsiri yake ni fasiki, ni maana yake ufisadi, ni mtu ambaye mwenye kudhurumu, mtu ambaye mwenye kufanya matendo yasiyomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zipo aya nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea mafasiki, mafisadi, namna wanavyokuwa ni watu waovu na nini walichoandaliwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukiota ndoto ya kunguru maana yake ni hiyo, kwa maana ni maana ya kuwa ni mtu ambaye kuna ufisadi unafanyiwa au kuna ufisadi unaufanya. Kama ni mmiliki wa kampuni, basi kwenye kampuni yako kuna ufisadi unafanywa, zinduka uanze kufuatilia. Kama kwenye ndoa kuna ufisadi unafanywa baina yenu, kuna mtu mmoja anafanya ufisadi kwenye hiyo ndoa yenu. Kama ni watu ni marafiki mnashare biashara, basi kuna ufisadi katika hiyo biashara unafanyika, basi zinduka kiakili uweze kuelewa maana yake hiyo ndoto ni maana gani. Kwa hiyo ukiota ndoto ya kunguru, tambua inakuja katika tafsiri ya ufisadi, ima wewe unafanya au unafanyiwa na watu wengine. Kwa hiyo wewe ndugu yangu ambaye ulikuwa ufahamu hilo, basi siku ya leo nimekupa ilmu hiyo ya kufahamu maana ya ndoto ya kunguru, ni maana yake ni ufisadi.
Fasiki ni ufisadi, ni mtu ambaye anayefisadi, anayefanya mambo ambayo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukawa unatendewa au wewe unaitenda. Jikague, ukiona unatenda acha, ukiona unatendewa basi zinduka, pambana na ufisadi huo ili uweze kuondoa. Maana yake kuna wengine wanaweza wakawa wanadhulumiwa viwanja vyao, kuna ufisadi wa ndugu zao wanawadhurumu kwenye viwanja. Kuna ndugu zako wanakumegea megea viwanja, wanafanya fanya ujanja. Kuna wengine wapo nje ya nchi, anatuma hela ajengewe, anaona kunguru kwenye ndoto. Tafsiri yake kwamba unawezekana katika hilo uliokuwa umeliagiza lifanywe na ndugu zako, kuna ufisadi unafanyiwa, kuna kitu ambacho sio kizuri, kuna watu wanakuchezea mchezo ambao sio mzuri. Kwa hiyo hii ni tahadhari ambayo unapatiwa. Kwa hiyo unatakiwa uzinduke, uwe ni mfuatiliaji. Kama upo nje ya nchi, una ndugu zako unawaambia wakujengee hapa nyumbani, unatuma pesa, tafuta mtu apeleleze, ni kweli inajengwa hiyo nyumba au hicho kitu ulichokiagiza kifanye kinafanywa. Kama ikiwa ni biashara, basi chunguza kwenye biashara yako, nani anafanya ufisadi. Kwenye ndoa, kwenye mahusiano, nani anafanya ufisadi. Ikiwa umeota ndoto hiyo, tambua maana yake ni ufisadi. Ndiyo maana ya ndoto ya kunguru. Kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemtafsiri kunguru ni fasiki, ni fisadi asiyekuwa na haya, kwa sababu fisadi siku zote haya hana. Fasiki hana haya, ni mtu ambaye anaweza kuyazua na kusema, kulopoka, kufanya tendo lolote ambalo kijamii linawezekana likawa ni si zuri, lakini kwake akaliona ni burudani la kawaida tu. Sasa ndiyo fasiki halivyo, ni mtu ambaye ni dhulma, ni mtu ambaye ana haya, ana aibu, ana hata chembe cha kusema labda kuwa ni mtu mwenye aibu. Anakuwa ni mtu ambaye ni mkavu, mwenye kufanya mambo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiota ndoto ya kunguru, tambua tafsiri yake ni ufisadi, ima unaufanya au unafanyiwa. Jichunguze, jiangalie upo katika kundi gani. Baada ya kuzungumza hivyo, kama huja like, like, kama huja subscribe, subscribe ili uendelee kupata vipindi vingine kujifunza. Tafsiri ya ndoto ya kunguru ni ufisadi, ima unafanyiwa au unaufanya wewe. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.